Sinawe mwanangu. Njia kwenda kijijini imeharibika. Ah, isee. Wewe Cheta, kweli kuna kufahamu vizuri wewe.
Kawaida bwana, watu washazoea.
Hebu angalia kwanza hapo.
Ndio hivyo, watu washazoea, ndio maisha yao.
Aisee, basi poa, twende, tuendelee na safari bwana.
Ng'ombe hapo hivi njia ni ipi hapa?
Wewe ni sababu ni mwenyeji. Unaniulizaje mimi kuhusu njia? Wewe ndio mwenyeji wangu, nielekeze njia.
Poa, tulia. Sikia. Hapa tunyoshe hii njia. Mbele tutapita kushoto. Umenipata? Poa, tuondoke.
Ila Cheta, unaonaje tukapita hii njia? Vipi hilo wazo?
Fresh, wazo zuri, tuondoke.
Poa, twende.
Mtandao hamna?
Hakuna mtandao.
Gome. Ah! Mbona mnazidi kuingia ndani ya msitu sana?
Cheta, wewe sema umechoka. Hebu jikaze mtoto wa kiume twenzetu bwana. Ah. Nini?
Kama kuna sauti ya mtoto analia.
Sema umechoka mwanangu. Huu msitu una ndege na huo ni upepo tu bwana. Hebu twenzetu.
Hamna bwana. Sikia, babu alishawahi kunihadisia kuhusu habari ya huu msitu. Huu msitu ni msitu wa mizimu. Pia ukisikia kitu chochote kinakuita, usiitike.
Unajua mdogo wangu unanichekesha sana. Wewe sema umechoka, jikaze mtoto wa kiume twende. Cheta vipi?
Hapana Gome bwana. Huku msituni anakuja kuinda nyoka.
Niache bwana. Cheta. Hapa si tushapita hapa. Hapa tushapita, mimi napakumbuka. Umeona ya maji? Tumenao hapa. Ah. Unakumbuka?
Eh, kwani nimekumbuka. Gome.
Eh.
Hatutoboi kwa kweli.
Ah.
Gome.
Ah, mizimu ipo. Oh, mizimu ipo.
Tunaomba radhi. Wala tujui tumeingiaje hapa. Tunaomba utusamehe.
Sikia, mmekuja kunitafuta na nyinyi mtakuwa miongoni mwetu.
Gome! Gome! Gome!
Tuondoke.
Twende. Cheta. Nasikia kiu, nisaidie kwanza maji.
Ya maji yenyewe mbaki kidogo.
Safari ndefu. Maji yanahitajika. Cheta. Fresh, Cheta. Fresh.
Kula nao.